Kwa stage kwanza iliyofika, nafikiri mwalimu aendelee kuwatumia tu Chamou pamoja na Hamza, kwa sababu Shefondo ndo ametoka injury, lakini kando tu ya kutoka injury tunamfahamu Shefondo ni mtu ambaye individual errors zimekuwa nyingi sana, umeona. Kwa hiyo coach can opt niendelee na hii defensive yangu ambayo nimecheza nao kwenye almost mechi tatu sasa wanacheza kama sio nne, umeona. Sasa kama defender tayari sha partner kwenye mechi zaidi ya tatu za mashindano hayo hayo ambao unaenda kucheza, nafikiri it's a good option kwa mwalimu kuendelea na pale pale. Lakini kwenye ball playing style uwanjani, I think ukiondoa hizo individual errors ambazo kila mtu anaweza kuzifanya, Che Malone ana advantage kubwa sana as a leader. Unajua ukiangalia namna wanavyocheza Hamza pamoja na Chamou hauoni kiongozi yoyote. Yaani unakuta kuna sometime inafika wote wanafuata mpira mmoja, yani wote. Umeona? Kwa mfano, rejea mechi dhidi ya Mbeya City, goli ambao walifungwa dhidi ya Mbeya City ile. Yaani ni mpira ambao wote wawili waliopti kumfuata striker ambaye ana mpira mmoja. Akawapindua wote wawili na striker akabaki mwenyewe, akaangalia tu kipa amekaa wapi na mimi ni position wapi huo mpira. Sasa makosa kama hayo umeyafanya na Mbeya City ambao una assurance ya kusawazisha mabao. Lakini kosa kama hilo ukija kufanya na timu nyingine kwenye hizi tournament uliopo hauna assurance ya kusawazisha hilo goli, inaweza ikawa ni changamoto kubwa kwako. So ukicompare kwamba Simba wanataka wa move watoke hapa sehemu moja sasa waende finali, at least na waweke rekodi nyingine. Sasa it's good kwa Che Fondoh Malone kurudi, na ingekuwa mzuri zaidi pengine angeanza na Hamza, lakini hawezi kuopt kuanza na Hamza na mtu ambaye ametoka injury, amekaa injury kwa almost a month sasa, si ndio? Ana zaidi ya mwezi injury. Sasa kama mchezaji ana zaidi ya mwezi injury, mwalimu hawezi opt kuanza naye tena, hususan kwenye eneo la defense, mechi ambayo wewe hauna hakika kwenda kushambulia, una hakika pengine utajitengenezea mazingira ya kwenda kuzuia na uanze na mtu ambaye ndo kwanza amerudi kutoka injury, haitaleta uwiano kwa mwalimu.